Moja ya mafanikio makubwa zaidi ya video director yoyote kutoka hapa duniani basi kuwa na kazi ambazo mwisho siku kila mmoja anakuwa approved kutokana na kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Na kutoka Bongo Tanzania, Director Kenny usiku wa jana aliweza kunyakua tuzo za Afrima Awards katika kipengele cha Best Video Director in Africa. Hii ni nafasi kubwa sana hususan ya heshima ukizingatia kwamba amekuwa ni Best Video Director sio tu Tanzania lakini amemiliki kabisa Afrika nzima. Tunafahamu kabisa kumekuwa na watu wengi zaidi ama madirector wengi zaidi ambao wamekuwa wakitoa ngoma kali na vile vile wamekuwa wakidirect nyimbo ambazo zimeonekana kuwa ni nzuri zaidi. Lakini mwisho siku ni kwamba Director Kenny ndio mtu ambaye amenyakua tuzo hiyo usiku wa jana na kuirudisha tena heshima hiyo kurudi hapa hapa Bongo Tanzania. Director Kenny ni director chini ya Zoom Production. Tunafahamu Zoom Production ni production ambayo imekuwa ikimilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Konde Boy. Lakini mwisho siku ukiangalia hongera nyingi sana zimekuwa zikipatikana upande wa Diamond Platnumz. Hapa nizungumzia either WCB pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, huku ikionekana kama Konde Boy akiwa amekatupilia mbali kabisa issue nzima ambayo Director Kenny amekuwa akiifanya. Director Kenny ameanza kufanya mziki way back, lakini mwisho siku ameonekana kuwa karibu zaidi na Diamond baada ya ugomvi huu kutokea. Nazungumzia baada ya Konde Boy kutoka record label ya WCB. Ukiangalia ngoma ambayo Konde Boy ameonekana ama video director wake ilikuwa ni Director Kenny, basi ni ngoma ambazo zimepita muda kadhaa hivi. Lakini mwisho siku ni kwamba ugomvi ambao umekuwa ukiendelea kati ya WCB na Konde Boy ama kati ya Harmonize na Konde Boy ndio umekuwa ni sababu kubwa zaidi ya kuona hata Konde Boy kuto kujihusisha na swala lolote ambalo limekuwa likihusiana na Director Kenny. So far haijaeleweka bado. Zoom Production inawezekana ikawa chini ya Konde Boy ama ni issue ambayo tayari Konde Boy ameamua kuitupilia mbali. Ndio maana mpaka sasa hivi tumeona hamna ngoma yoyote ambayo imekuwa ikitoka kwa Konde Boy ambayo imeonekana director wake kuonekana ni Director Kenny. Na mengi zaidi yalikuwa expected baada ya Director Kenny kuonekana kuwa karibu sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa vitu vingi tayari vikatabirika kwamba either Director Kenny sasa hivi ameamua kufanya chini kazi yake zote chini ya management ya mtu mzima Diamond Platnumz. So far lakini Director Kenny vile vile aliweka yote wazi na kusema kwamba sasa hivi Zoom Production iko chini yake na iko tena chini ya Diamond Platnumz wala Konde Boy. Usiku wa jana Director Kenny alishinda kipengele cha Best Video Director kupitia ngoma ya Tetema. Ngoma hii ni ya msanii Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Hii ni moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi ndani ya Bongo Tanzania, lakini vile vile nje ya Bongo Tanzania. Inawezekana kwa sababu tu ya mafanikio makubwa ya ngoma hii kwa swala zima la audio pamoja na video ndio ikampa nafasi kubwa zaidi Director Kenny pia kuweza kupata shavu la kushinda kama kipengele cha Best Video Director kutoka hapa Afrika. So far wasanii wengi zaidi wameonekana kumpongeza msanii huyu, namzungumzia Director Kenny, kutokana na kurudisha tuzo hii hapa hapa Bongo Tanzania. Ni heshima kubwa sana ambayo ameipa Tanzania kwa kuonekana kuwa na kipaji kikubwa zaidi, lakini vile vile kuonekana kwamba ni mtu ambaye yuko serious zaidi na kazi yake. Na mwisho wa siku ni kwamba alichokifanya ni kutangaza fursa yake ama kutangaza kazi yake kimziki ndani na nje ya Tanzania. Mbosso akiwa ni mtu ambaye alikuwa karibu yake usiku wa jana akiwa anaelekea kwenye tuzo hizo za Afrima Awards, ameandika caption nzuri tu ya kuweza kumpongeza rafiki yake Director Kenny kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Nikinukuu tu, Mbosso aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: "Thank you so much at Afrima Awards. This opportunity, it means a lot to me." Akaandika, "Congratulations to my brother at Director Kenny. You are number one music director in Africa now." Akaandika Director Kenny TZ, akamalizia na hashtag Ate. Ikumbuke tu ngoma ya Ate ni ngoma mpya kutoka kwa Mbosso, na mwisho siku ngoma hii pia kwa upande wa kudirect ngoma hiyo imehusika tena na Zoom Production chini ya Director Kenny. Kwa hiyo Director Kenny ameonekana kufanya kazi nyingi sana na msanii huyu Mbosso, lakini vile vile ameonekana ni mtu ambaye amekuwa anampa Mbosso kila kitu ambacho yeye pia amekuwa akipenda. Lakini ukiachilia mbali Mbosso, pia wameonekana wasanii wengi pia ambao pia wamemshushia sifa nyingi sana. Lakini Mama Dangote, ama naweza nikasema CEO mkubwa kabisa wa WCB, pia akaamua kudondosha comment yake kutokana na kile ambacho Mnyamwezi Director Kenny amekuwa akikifanya. Nikinukuu tu, Mama Dangote aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: "Mnyamwezi nikimaanisha Marekani, hongera sana kwa kutoa tuzo a Director Kenny, a Director Kenny." Akamalizia kwa kuweka mikono juu kama ishara ambacho kitu ambacho amekuwa kikifanya Director Kenny ni kitu ambacho ni kizuri zaidi hususan kwenye mziki wetu kutoka hapa Bongo Tanzania. Lakini CEO wa Zoom Production, ama naweza nikasema manager mkuu kabisa wa Director Kenny Diamond Platnumz, Naye akaamua kudondosha kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia Insta story yake, Diamond Platnumz aliweza kupost kipande cha ngoma ya Ate kutoka kwa huyu Mbosso, na mwisho siku akaandika hashtag directorkenny na kumpa hongera sana na kuendelea kusema ni hashtag WCB for life. So hiyo ndio hongera ambayo Director Kenny alionekana kuipata kwa mmoja wa watu ambao walikuwa karibu naye sana, ama mmoja wa wasanii ambao ngoma zao zimeonekana kupita kwenye mikono ya Director Kenny. So Director Kenny tayari ameshajinyakulia umaarufu mkubwa sana. Moja ya tuzo ambayo alipata Best Africa, kuonekana kama Best Video Director kutoka hapa Afrika ni heshima kubwa zaidi. Na mwisho wa siku tunakumbuka kwenye tamasha la Wasafi Festival 2019 kulikuwa na wasanii wengi zaidi ambao walikuwa nje ya Bongo Tanzania, ambao pia walipata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha hilo na kudondosha shangwe kubwa zaidi. Director Kenny alionekana kwa karibu sana na Wizkid Dayo kutoka Lagos, Nigeria, na mwisho siku kilichokuwa concluded ni kwamba Director Kenny alionekana kushoot ngoma mpya kabisa ya msanii huyu Wizkid. So unaona kabisa jinsi gani blessings zinazoendelea kuja kila siku kupitia director huyu Kenny. Ukiangalia Wizkid ni mmoja msanii ambaye tayari amevuka boda, ni msanii ambaye anatambulika zaidi hadi Marekani na ni msanii ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri zaidi. So hii ni fursa kubwa sana ambayo Director Kenny amekuwa akiipata kutoka hapa Bongo Tanzania. Imeaminika ni kwamba Director Kenny amekuwa ni mmoja video director ambaye ameonekana zaidi kutoka ndani ya Bongo Tanzania. Hii yote ni kutokana na ngoma ambazo yeye pia amehusika kuzidirect. Wasanii wengi ambao Director Kenny ameonekana kufanya ngoma zao ni wasanii kupitia record label hiyo ya WCB. Hapa nazungumzia kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny, kina Lava Lava, kina Mbosso, kina Queen. Na wasanii hawa tayari ni wasanii ambao tayari walishavuka boda na ni wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kuwa karibu sana ama kufanya kazi za wasanii ambao WCB ndio imempa heshima kubwa zaidi. Na mwisho wa siku zaidi tunaona kabisa kama huyu Director Kenny kuonekana kama kazi yake imekuwa approved na watu wengi, ni jinsi gani ambavyo imeonekana kwa ni nzuri zaidi, basi ni kupitia mtandao wa YouTube. So kupitia mtandao wa YouTube tayari umemapprove kama Director Kenny kuwa most of the video director ama best of the video director kutoka hapa Bongo Tanzania. Hiyo yote kutokana na mamillions viewers ambao amekuwa akionekana kwenye ngoma ambazo yeye ameonekana kudirect. Lakini ukiachilia mbali kufanya kazi na wasanii ndani ya lebo ya WCB ama kuonekana kuwa na mafanikio makubwa zaidi kutokana na wasanii ndani ya lebo ya WCB, Director Kenny pia ameonekana kufanya kazi na wasanii nje ya direct video ama nje kabisa ya lebo hiyo ya WCB. Hapa nazungumzia kina Lulu Diva, kina Vanessa Mdee. Na ngoma moja, ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi ni ngoma ya Moyo kutoka kwa Vanessa Mdee. Creativity ambayo ilionekana kwenye ngoma hii ilikuwa ni hatari zaidi kupitia ngoma hiyo ya Moyo. Na hii ikaendelea kumuongezea positive vibe kuonekana moja director ambaye amekuwa na creativity nyingi zaidi katika upande wa kazi yake ambayo amekuwa akiifanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mafanikio makubwa ambayo Director Kenny amekuwa akiyanyakua ni kutokana na ngoma ambazo tayari yeye ameshakuwa akizidirect. Kwa hiyo inaaminika baada ya kushinda tuzo hii na kuwa maarufu zaidi, hii imempa fursa yeye pia kuonekana kuwa na kolabo kali sana baina yake yeye pamoja na wasanii mbalimbali kutoka hapa Afrika ama nje ya Afrika kiujumla. Konde Boy akiwa moja management wa Zoom Production ama akiwa moja wa watu ambao pia walikuwa wanamsimamia Director Kenny kutokana na Zoom Production, ameonekana kuto kuandika chochote ama hongera yoyote kutokana na kile ambacho amekuwa kikipata usiku wa jana, nazungumzia Director Kenny. So huenda kwa sababu ya lile beef ambalo lilikuwa linaendelea ndani ya record label ya WCB, yeye kuondoka ndani ya record label ya WCB ndio imekuwa ni yote haya na amesababisha mpaka kuonekana kabisa Director Kenny pamoja na Konde Boy kutokuwa tena na ukaribu mkubwa zaidi. Director Kenny ameonekana kuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na mwisho siku hata ngoma ambazo Diamond amekuwa akizifanya sasa hivi zimeonekana ni ngoma zote ambazo zimekuwa zikipitia chini ya Director Kenny. Kizamani zaidi naweza nikasema Watanzania wengi ama wasanii wengi walikuwa wakifunga kabisa mzigo na kuelekea nchi mbalimbali kwa ajili tu ya kushoot video. Godfather ni moja video director ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kupitia wanamuziki wengi zaidi kutoka hapa Bongo Tanzania. Lakini mwisho siku kuwa na moja video director ambaye ameshinda tuzo kubwa kama hizi kutoka hapa duniani, ama naweza nikasema kushinda tuzo kubwa kama hii kurepresent bara zima la Afrika, hii inampa pongezi kubwa yeye, lakini vile vile inaendelea kumpa nafasi yeye kubwa zaidi na kazi nyingi zaidi ambazo pia zitahitajika kupita mikononi mwake. So gharama zote zile ambazo wasanii kutoka hapa Bongo Tanzania walikuwa wakizitumia kufanya videos, lakini mwisho siku sasa hivi zinakuwa zikiishia hapa hapa Bongo Tanzania, kwa sababu tu tayari tuna watu wengi zaidi ambao wamekuwa na creativity kubwa zaidi kutoka hapa Bongo Tanzania kama kina Director Kenny.
Inaaminika ni kwamba promotion kubwa zaidi ambayo Diamond amekuwa akitoa kwa Director Kenny, hii ndio imekuwa ni sababu pia ya Director Kenny kufikia manufaika haya makubwa kama aliweza kuyapata usiku wa jana. Diamond Platnumz ameonekana ni mmoja wa msanii ambaye amekuwa akisaidia sana vijana wadogo wadogo. Watu wengi zaidi wameonekana kunyakua tuzo, watu wengi zaidi wameonekana kuwa ni wasanii bora zaidi kupitia tu mkono wa mtu mzima Diamond Platnumz. Ngoma hiyo ya Tetema ambayo ilionekana ni ngoma ambayo imempa ushindi video director ama kumpa ushindi Director Kenny, ni ngoma ambayo pia Diamond Platnumz aliweza kusikika. So hii pia imeonyesha jinsi gani Diamond ameonekana ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kila siku kusupport vijana wadogo wadogo na mwisho siku kuhakikisha kabisa amekuwa akiwafikisha sehemu ambayo wamekuwa wakistahili kufika. So endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako Planta Media, lakini vile vile hakikisha unagonga kengele na unakuwa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea kuroll down ndani na nje ya Bongo Tanzania.